Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu wanajitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa George Floyd aliyeuawa akiwa chini ya ulinzi wa polisi nchini Marekani. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka mji aliokulia wa Houston, Texas. Wakati maambukizi ya COVID-19 yakizidi kuongezeka duniani, New Zealand yatangaza kuondokana kabisa na ugonjwa huo. Rais wa Kenya atuhumiwa na jaji mkuu wa nchi hiyo kwa kupuuzia katiba ya nchi katika sakata la kuidhinisha uteuzi wa majaji wapya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Misa ya wazi kwa umma ya kumbukumbu inafanyika jijini Houston, Marekani kwa ajili ya George Floyd ambaye kifo chake akiwa mikononi mwa polisi kimesababisha maandamano duniani kote ya kupinga ubaguzi wa rangi. Hizi ni picha za moja kwa moja kutoka Houston, Marekani. Maelfu ya watu wanaendelea kujitokeza na kutoa heshima zao za mwisho kwa George Floyd hapa katika kanisa hili mjini Houston, Texas. Maelfu ya watu wanatarajiwa kuendelea kuhudhuria shughuli hii. George Floyd aliishi hapa kabla ya kuhamia Minneapolis. Alizaliwa North Carolina, lakini alikulia kwenye jiji hili lililopo katika jimbo la Texas. Awali misa ya faragha ilifanyika katika kanisa moja hapa hapa Houston ambapo Bwana Floyd alikulia. Marekani mweusi huyo atazikwa kesho mjini Houston nchini Marekani katika jimbo la Texas. Wakati huo huo, mtu anayetuhumiwa kumuua George Floyd anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo kwa mara ya kwanza. Derek Chauvin, polisi mzungu, alikita goti lake kwenye shingo ya Bwana Floyd kwa takriban dakika 9. Bwana Chauvin unamuona hapa, ambaye alifukuzwa kazi, anakabiliwa na mashtaka mawili ya mauaji na mauaji bila kukusudia. Polisi wengine watatu waliokuwepo kwenye tukio hilo pia wamefukuzwa kazi na kushtakiwa kwa kosa la kusaidia na kushiriki kutenda kosa hilo. Katika hatua nyingine, bunge la Congress linajiandaa kutoa mapendekezo kadhaa ya kufanya mabadiliko katika idara ya polisi kufuatia mauaji ya Bwana Floyd. Spika wa bunge Nancy Pelosi, unamuona hapo, amesema muswada mpya unalenga kupunguza makali ya polisi, kuimarisha mafunzo ya kupiga marufuku kukaba koo washukiwa. Muswada huu ili kuwa sheria utalazimika kwanza kuungwa mkono kwenye bunge hilo linaloshikiliwa na upande wa Republican. Kabla ya kutangaza hatua hizo, kundi la upande wa Democrats, kama unavyoona hapo, walipiga goti kwa takriban dakika 9, muda ambao polisi alikita goti lake kwenye shingo ya Floyd kabla ya kupoteza maisha. Naam, barani Ulaya maandamano pia yamekuwa yakifanyika huku waandamanaji wakidondosha sanamu zinazoonekana kuendelea kuwakilisha udhalimu na utumwa. Imefanyika katika nchi za Ubelgiji na hapa Uingereza katika mji wa Bristol. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Ishara ya kudondoshwa kwa usumbufu mkubwa. Sanamu ya shaba ya Edward Colston ilitumbukizwa ndani ya mto ambapo meli zake za kusafirisha watumwa karne ya 17 ziling'oa nanga. Ni meli hizo hizo zilizosafirisha zaidi ya watu 80,000 kutoka Afrika kwenda kuwa watumwa huko Marekani. Sanamu hiyo iliyowekwa mwaka 1895 imeleta mgawanyiko wa miaka mingi katika mji huo.
Mimi ni mtoto wa kuchanganya rangi, mama Mwingereza kutoka Wales na baba ni mweusi kutoka Jamaica.
Mixed race child of a English, white mother and a black Jamaican father, way back when my ancestors would have been taken on a ship from Africa to the Caribbean.
Siku za nyuma, mmoja wa mababu zangu angeweza kusafirishwa kwa meli kutoka Afrika kupelekwa Caribbean.
That statue is an affront to me, and there's a plaque on it as well that describes him as wise and virtuous son of counsel.
Sanamu hii ni matusi kwangu, na kuna maandishi yanayomwelezea kuwa mtu mwema na mwenye busara.
Polisi wameanzisha uchunguzi kutambua waandamanaji walioangusha sanamu hiyo. La kutaka kudhaminiwa kwa maisha ya watu weusi inaenea kote duniani. Wanaharakati nchini Ubelgiji walianza kutoa wito wa kuondolewa sanamu ya Mfalme Leopold wa Pili. Waafrika wapatao milioni 10 waliuawa wakati Leopold alipotawala kikoloni eneo ambalo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama himaya yake mwenyewe mwanzoni wa karne ya 20. Lakini mbali na kuondolewa kwa sanamu hiyo, wengi wanataka mitaala ya elimu iweke wazi historia ya Ubelgiji.
Il faut que les choses changent.
Mambo lazima yabadilike, lakini kupitia watu.
Il ne suffit pas de détruire le statut de Léopold II, même si en détruisant, c'est un exemple violent.
Haitoshi kuharibu sanamu ya Mfalme Leopold wa Pili, hata kama kuiharibu ni mfano wa fujo. Kwangu mimi, tunahitaji kutumia maelezo, maelewano na kupitia kuandika.
Passer par l'explication, par la compréhension, par l'écriture.
Nchini Marekani, kitovu cha vuguvugu la kutaka kudhaminiwa kwa maisha ya watu weusi, sanamu za viongozi walioruhusu utumwa pia zimedondoshwa. Hivi karibuni kumekuwa na mijadala kuhusu sanamu za watawala wa kikoloni kati ya wale wanaosema sanamu kama hizo ni kumbukumbu za kihistoria tu na wale wanaosema zinatukuza ubaguzi. Lakini bila shaka kampeni ya sasa hivi duniani dhidi ya ubaguzi imeweka hadharani kwa watu wengi zaidi swala la minara au sanamu za watu walioendekeza ubaguzi na hatua gani zichukuliwe.
Na mtungane sasa na Sam Mbogo ambaye ni mkazi wa Bristol, ameishi huko kwa miaka 13 kuzungumzia swala hili zaidi. Maandamano ya kutaka kuthaminiwa kwa watu weusi yalifanyika hapo Bristol. Sina shaka nawe ulishiriki, sio? Hali ilikuwaje wakati wakilidondosha lile sanamu?
Hali ilikuwa kidogo yenye hamasa, yenye mwamko na mihemko kidogo, kwa sababu ya ni kitu ambacho watu wa Bristol hasa weusi na wenzi wao ambao ni marafiki wao ambao ni wazungu pia wamelizungumzia hili kwa muda mrefu sana juu ya sanamu hiyo, na imekuwa ikiwakera kila wanapopita mjini wanaiona hiyo. Kwa hiyo siku hiyo ilipofika, kweli kila mtu alijaribu kutumia nafasi yake kuweza kuhakikisha inadondoshwa, na kweli waliidondosha
Kwa nini unadhani ilichukua muda mrefu sana kwa wakazi wa Bristol ikiwemo wewe mwenyewe kusikilizwa kwa ombi lao au dai lao la kuondolewa kwa Edward Colston, kwa sababu imekuwa kwa siku nyingi, na si sanamu peke yake, pia kuna majengo na hata shule zinaitwa kwa jina lake.
majengo ya. Mimi nafikiri Bwana Kikeke ni muda na wakati tu ulikuwa bado haujafika. Hiyo moja. Mbili, ni jinsi tu ambavyo, kwa sababu Bristol ni diversity city, kwa hiyo kuna tamaduni zimechanganyika. Kwa hiyo kuna weusi na weupe. Kwa hiyo kila kuchwapo watu wanapata hadhia tofauti ya ubaguzi, lakini wanakuwa wanajitahidi, lakini wanakuwa hawapati tuseme njia sahihi ya kuweza kufanya hicho ambacho kilichofanyika juzi ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa wanatembea nacho, wanatembea nacho. Unapita pale mjini unaziona zile nyumba za huyu bwana Colston, unapita unaiona ile sanamu, na kila Mwafrika anapofanyiwa tendo lote la ubaguzi inaamsha tena ile hamasa. Kwa hiyo juzi hakika ilifika mahali ambapo wakaona haiwezi kaendelea tena, wafanye hicho walichokifanya.
Na polisi wanasema kwamba wamepata picha za kuangalia nani na nani walidondosha sanamu hilo, lakini wakazi wamepokea vipi labda pengine taarifa kama hizi?
Wakazi wanasema kwa sababu hata ukisikiliza polisi alichokuwa anazungumza ni kwamba yani pale ilikuwa imefika kwenye hatma ambayo hata polisi wangeweza kuingilia, ingeweza kusababisha vurugu zaidi. Kwa hiyo polisi nao walikuwa waangalifu, wakaangalia. Alafu Bristol watu wanaishi kwa ushirikiano sana, wazungu na weupe tunashirikiana sana, tunashirikiana sana. Sema kulikuwa bado kujapatikana njia muafaka wa kusema hapa tupe, japo kuwa wameshajitahidi na tumejitahidi sana kujaribu kunani, lakini wapi. Na hii inatokana na mifumo ambayo ipo. Kwa mfano kitu kama hiki kimefika mpaka kwenye council, kwenye halmashauri, lakini utatuzi wake haukuweza kufikiwa.
Kulikuwa na matarajio mengi kwamba meya wa jiji lenu la Bristol Martin Rees angekuwa upande wa kuleta mabadiliko, lakini hayo hayakutokea. Unadhani sasa watu wanaweza wakabadilika baada ya kuona yaliyotokea?
Bwana Salmi, hii inawezekana, lakini bado mimi nina mashaka kwa sababu hii kitu ni mifumo, na mifumo hiyo ipo kimaandishi.
Vitu vimeandikwa, sheria zipo. Zile sheria hata kama ungekuwa ni Mwafrika uko kwenye mamlaka fulani, bado hujapata nafasi ya kuweza kubadilisha. Tumeshuhudia hata Marekani, Obama alikuwa ni rais kule, lakini kuna sheria na taratibu zingine alishindwa kama rais, sio kutokana na Uafrika wake, lakini mifumo ambayo iko pale kidogo nayo inatakiwa sasa. Hii imekuwa kama imeleta hamasa sasa. Kwa hiyo tunamtegemea meya wetu anaweza sasa akapeleka akaisogeza mbele, kukawa hata na hoja ya kuweza kuzungumza, kwa sababu tayari imeonekana jinsi ambavyo watu wanataka mabadiliko.
Wewe kama mkazi wa hapo, ukizungumza pengine na rafiki zako wazungu na mkazungumzia mambo haya ya historia na yote yanayotokea, huwa wanakuambia nini?
Kwanza niseme kwamba mimi nimeoa mzungu, mke wangu ni Mwingereza. Kwa hiyo utakuta naanza na hiyo ufahamu nikiwa nyumbani kwangu mimi na mke wangu na watoto. Ukiondoa hiyo, tunazungumza mitaani. Ni kweli baadhi ya rafiki zangu, rafiki zetu wanasema kwamba kuna baadhi ya sheria na taratibu ambazo zilikuwepo zamani haziendani na sasa, mambo yamebadilika.
Naam. Naam.
Kwa mfano tu ukiangalia tuna idadi kubwa ya watoto ambao ni mchanganyiko, mtoto baba ni mzungu.
Kabisa.
Sasa hii tunawaweka wapi hawa watoto wetu ambao wako kizazi hiki?
Naam. Naam, shukran sana Sam.
Unaona?
Muda unatupa mkono, lakini shukran sana kwa tathmini yako hiyo. Sam Mbogo huyo mkazi wa Bristol akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika jiji hilo.
Nashukuru.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wafuasi wa chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters cha Afrika Kusini wameandamana kupinga ubaguzi.